DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza lakini ni habari kwa ufupi. Msomaji ni Babu Abdalla. Waziri Mkuu wa Uingereza aponia kura ya kutokuwa na imani naye bungeni. Rais wa Ukraine asema askari wake wamezidiwa na vikosi vya Urusi katika mji wa kimkakati wa Severodonetsk. Na mvutano kati ya China na Kanada waongezeka juu ya doria za anga Korea Kaskazini. Habari kamili. London. Kura ya kutokuwa na imani dhidi ya waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson imeshindwa kufaulu katika bunge la Uingereza, lakini idadi kubwa ya wabunge katika chama chake cha kihafidhina walipiga kura ya ndio kuunga mkono kuondolewa kwake madarakani. Uasi katika chama chake juu ya kashfa ya Partygate unaonekana kuwa pigo kwa mamlaka yake na kumwacha waziri mkuu huyo katika nafasi mbaya ya kutafuta uungwaji mkono. Johnson ambaye pia alipata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa mwaka 2019 amekuwa chini ya shinikizo kubwa baada ya kuandaa sherehe ya unywaji pombe katika ofisi yake ya Downing Street na makazi yake wakati Uingereza ilipokuwa chini ya vizuizi vikali vya korona. Katika siku za hivi karibuni, Johnson alizomwa wakati wa hafla za kusherehekea maadhimisho ya miaka 70 ya uongozi wa Malkia Elizabeth inayojulikana kama Jubilee ya Platinum. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametahadharisha kuwa wanajeshi wake wamezidiwa kiidadi na wanajeshi wa Urusi wenye nguvu wakati vikosi vya nchi hizo vinapambana kuchukua udhibiti wa mji wa kimkakati wa Severodonetsk. Zelensky amewaambia wanahabari mjini Kiev siku moja baada ya kufanya ziara katika uwanja wa mapambano katika eneo la Lysychansk kuwa wanaoshikilia mji huo muhimu, japo wamekiri kuwa wanajeshi wa Urusi ni wengi na wenye nguvu. Wakati huo huo, Urusi imeyakashifu mataifa ya Ulaya kwa kuizuia ndege iliyombeba waziri wake wa mambo ya nje Sergei Lavrov kupita katika anga zao na kumlazimu kuifuta ziara yake kuelekea Serbia ambayo ni mshirika wake wa karibu. Gazeti la kila siku la nchini Serbia liliandika kuwa nchi wanachama wa NATO, Bulgaria, Macedonia Kaskazini na Montenegro zilikataa kutoa ruhusa kwa ndege iliyokuwa imembeba Lavrov kupita katika anga zao. Geneva. Rais wa Baraza Kuu la Umoja wa Ulaya Charles Michel ameishtumu Urusi kwa kutumia chakula kama silaha ya vita dhidi ya nchi zinazoendelea na kuilaumu Kremlin kwa mgogoro wa chakula unaoshuhudiwa duniani, hatua iliyomfanya balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa kuondoka kwenye mkutano wa Baraza la Usalama. Michel alimtuhumu ama Michel alimhutubia moja kwa moja balozi wa Urusi Vasily Nebenzia wakati wa mkutano wa Baraza la Usalama, akielezea kuwa aliona mamilioni ya tani za nafaka na ngano zimekwama katika bandari ya Odessa nchini Ukraine kutokana na meli za kivita za Urusi katika Bahari Nyeusi na mashambulizi ya Moscow kwenye miundombinu ya usafirishaji na maghala ya nafaka. Michel amesema usafirishaji na maghala ya nafaka. Amesema mashambulizi hayo yanaizuia Ukraine kufanya shughuli zozote za kilimo. Rais huyo wa Baraza la Ulaya amesema vitendo vya Urusi vimesababisha ongezeko la bei ya vyakula duniani na kuwasukuma watu kwenye umaskini. Naibu balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Dmitry Polyanskiy aliandika katika mtandao wa Telegram kuwa matamshi ya Michel yalikuwa kifedhuli na kusababisha balozi wa Urusi kuondoka kwenye kikao hicho. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn. Owo. Mamlaka na mashahidi wamesema shambulio katika kanisa Katoliki magharibi mwa Nigeria limeonyesha kila dalili kwamba lilikuwa ni tukio la kupangwa. Licha ya washambuliaji hao kutotambulika, wataalamu wanasema washambuliaji hao wanatokea sehemu nyingine ya taifa hilo la Afrika Magharibi ambalo linakumbwa na ghasia kutoka makundi ya silaha, watekaji nyara na wapiganaji wenye itikadi kali. Eric Humphrey Smith, mtaalamu kutoka kampuni ya kijasusi, ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa shambulio hilo ni la kigaidi na kutokana na idadi ya wahanga inaonyesha lilipangwa kwa uangalifu mkubwa na wala sio shambulio la kushtukiza. Kamishna wa polisi wa jimbo hilo Oyeyemi Oyediran amesema vikosi vya usalama likiwemo jeshi liliwaandama washambuliaji hao, lakini kwa bahati mbaya hawakufanikiwa kuwakamata. Beijing. Mvutano wa kidiplomasia kati ya China na Kanada unaongezeka tena wakati kila mmoja akimshutumu mwenzake kwa uchochezi kwa kutumia ndege zao za kijeshi zinazoruka karibu na Korea Kaskazini. Mapema Jumatatu, Wizara ya Mambo ya Nje ya China ilionya Kanada kwamba huenda ikakumbana na matokeo mabaya iwapo itaendelea na uchochezi wa aina yoyote baada ya jeshi la Kanada wiki iliyopita kuishtumu China kwa kutuma ndege zake za kivita na kuzihangaisha ndege za Kanada zilizokuwa zikishika doria katika anga ya Korea Kaskazini. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Zhao Lijian, amewaambia waandishi wa habari kuwa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa halijawahi kuidhinisha nchi yoyote kufanya doria za kijeshi katika bahari au anga ya nchi nyingine kwa kisingizio cha kutekeleza vikwazo. Kwa upande wake, Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau alijibu kwa kusema ndege za Canada zilikuwa zinashiriki katika ujumbe wa Umoja wa Mataifa. Berlin. Mwakilishi wa wafanyikazi wa shirika la reli la Ujerumani Ralph Damde amesema hatua ya serikali ya kuanzishwa kwa tiketi za bei nafuu za euro 9 kwa mwezi kumesababisha msongamano wa abiria kwenye treni 400 wakati wa likizo ndefu ya Pentekosto. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya DW.